Visited the facility tested positive for COVID-19. Kirinyaga County Health CEC Gladys Kimingi, while confirming the incident, said that health experts from Kerugoya Level 4 Hospital spent the better part of the day taking samples from all the health workers at the facility for testing. She said that since confirming the incident, they had halted offering services to residents until the status of all the health workers is confirmed, so as to avoid the spread of the virus to the residents. The CEC said that the patient had sought medication from the facility and was later transferred to Kerugoya Level 4 Hospital, where his samples were taken and later tested positive, adding that he is now being treated at the isolation facility.
Ukiangalia hii shopping center inaitwa Fathers, shopping center kidogo sana. Na hii shopping center hao madaktari wetu wakitoka wanararanga huku, wengine wanakuja kukula lunch hapa, wanaenda kwa hoteli zenye ziko hapa, wanaenda kwa maduka zenye ziko hapa, mafotokopi zenye wanatumia ni zile ziko hapa. Na bado hiyo hospitali yetu ya Fathers kuna police post iko ndani, na police post na polisi wanakaanga huko, na watu wengi wanaingia hapo, wale wanataka kuhudumiwa upande wa security. Sisi tunaomba ile tunaita mass testing, kama inawezekana ikuje hapa Fathers, watu wapimwe, watu waangaliwe, wale wanafanya kwa ile tumikawa tuko hapa, wale wanatuuzia kwa maduka, sababu wanaweza in any way wameinteract na madaktari.
Niko na woga juu nilienda hapa hospitali asubuhi juu nilikuwa nimeandikiwa sindano nirudi leo, nikapata siwezi ndungwa juu huku kulipatikana mgonjwa wa COVID-19. So niko na uoga. Tungeomba mheshimiwa wetu Waiguru akuje atusaidie hata kama ni sanitizers juu tuko na uoga sana.
Ni mkaaji wa hapa Ndifathers. Sasa ningesihi serikali ikuje iingilie kati ya hii jambo ambalo limetokea kwenye hii kijiji. Kwa hivyo mimi ningewasihi wakuje watupime, wapime wakaaji wa hapa juu sasa kumesemekana kumeonekana mtu mmoja ambaye amegonjeka hii ugonjwa wa corona.
Shifting focus, Mombasa County has enlisted 13,861 youth for the second phase of the Kazi Mtaani that will see them earn 400